Kwanza niseme tumekuja site ambapo Makete Boys itajengwa hapa Mlondwe. Na mimi kama mbunge sio muumini sana wa vitu vya kwenye makaratasi, kwa sababu toka tunaanza kampeni tumekuwa tukihitaja Makete Boys, Makete Boys, lakini hatujaanza kujenga. Kwa hiyo imenilazimu kufika site leo na tumefika na tumejiangazia eneo ni kubwa zaidi ya ekari 140 ambalo serikali ya kijiji imetoa kwa ajili ya ujenzi wa shule hii ambao ni shule tegemeo sana kwa wilaya yetu Makete. Na nimebahatika hata kupata ramani ya shule yenyewe tumeipata tayari kwa jinsi ambavyo itajengwa. Lakini pia nipongeza halmashauri, tayari tumeshatenga milioni 20 ziko kwenye account kwa ajili ya kuanza ujenzi wa Makete Boys. Na mimi kama mbunge nitakuwa na faraja kuona hadi na miaka yangu mitano ikikamilika, hii Makete Boys itakuwa imefika hatua nzuri, kwa sababu kijiji kiko tayari, wananchi tunaweza kuona nguvu ambazo wanazitolea, lakini mchango umeshaanza kumwaga leo. Na ninategemea wataendelea tena kusogeza tofali ambazo zipo ili tuanze, na siku ambayo tutaanza kuchimba misingi, na mimi mbunge na mimi nitashiriki ili tuweze kuchimba msingi pamoja na wananchi. Lakini pia niombe tu pia viongozi wenzetu wa kijiji, wa kata na pamoja na halmashauri tushikamane kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafanikisha ujenzi wa Makete Boys. Lakini pia nishukuru idara ya maji ambapo tayari nao wameshaanza utaratibu wa kusogeza maji hapa kwa ajili ya kuanza ujenzi. Lakini pia na taratibu zingine ambazo zinaendelea. Kwa hiyo Makete Boys inakuja na naamini kabisa bonde la Matamba na Makete nzima watajivunia ujenzi wa Makete Boys.